Kwani Biblia inasemaje kuhusiana na chumvi ya mawe? Na je, Korani inasemaje kuhusu chumvi ya mawe? Unajua hii chumvi kwa muonekano tu ni kiungo tu cha kawaida cha mboga, cha ubwabwa na vitu vingine. Lakini sasa ni zaidi ya kiungo. Chumvi ya mawe ni zaidi ya kiungo. Mimi na ushuhuda, ndio maana naongea hivi. Sijakurupuka, sijapitia hizo video za mitume sijui watu gani wa mtandaoni. Nina ushahidi wa moja kwa moja katika matumizi ya chumvi. Kwanza kuna washenzi hapa duniani walishajichukulia, yani kama wao ndo Mungu watu, walishajichukulia kwamba wao ndo wao kutesa watu, kusumbua watu, wanajiita wachawi. Sasa hii chumvi ya mawe hii kwanza inasaidia kunyonya negative energy zote zilizoko ndani ya mji wako na ndani ya mwili wako. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, chukua chumvi hapa ya mawe, weka kwenye kona zote za nyumba yako. Yaani kama una vyumba vingapi, kila chumba unaweka kwenye kona zote nne. Alafu tulia. Weka chumvi kiwango tu kama hiki. Kona moja unaweka kona nyingine mpaka unamaliza. Itanyonya zile nguvu hasi, nguvu mbaya zote ambazo zipo ndani ya nyumba yako zitaishia kwenye hii chumvi na utulivu utauona. Pili, kwa sisi ambao tumeshawekewa sijui ni nuksi, sijui ni mikosi, unaona haya majani haya? Haya ni majani ya mbaazi. Haya hapa. Chukua majani haya ya mbaazi, twanga kabisa haya mpaka iwe unga, changanya na chumvi kama hii hapa. Nenda kaoge kila siku. Nenda kaoge maji haya, yani mbaazi hizi hapa na chumvi. Ukioga ndani ya wiki 2, naomba urudi katika peji yangu hii ya Halisi Naturalist. Ukioga wiki 2, naomba urudi tena hapa katika hii peji yetu ya Halisi Naturalist, uje unipe feedback kwamba kimetokea nini. Yaani wewe fanya tu hivyo afu uje uniambie kimetokea nini. Mimi sio mganga wa kienyeji, mimi sio mtabiri, mimi sio mtume, mimi sio mgawa dawa sijui za asili. Sisi ndo Waafrika na sisi ndo Alkebulan wenyewe. Lazima tupeane kodi, lazima tupeane maarifa kwamba tunafanyaje. Hatulogi wala hatuwangi, tunatumia vitu vya kawaida tu. Majani haya ya mbaazi, hizi mbaazi tunakula, chumvi hapa tunakula. Kwa hiyo tunatumia vitu vya kawaida, hatufanyi shirki. Sijui mnanielewa, hatufanyi shirki, tunafanya vitu vya kawaida tu kujisaidia. Usiende kwa mganga akakupe sijui majini, sijui mavitu gani. Fanya vitu vya kawaida tu, simple, alafu utakuja na majibu.